Nimeshukuru, nimekuja hapa nikitumwa na liwali ambaye alinidépêcher baada ya kikao ya Comité Provincial ya Sécurité. Tumekuja msafara wa wanamemba wa Conseil Provincial kukiwemo pia wabunge. Tumekuja juu ya swali ambalo lilitokea hapa. Kulitokea swala la sintofahamu kukichwa ya uongozi wa mairie ya Baraka, na comme ilimpendeza liwali ambaye alitutuma hapa, alitutuma kusudi tuje tusikilize ni kiini gani, ni sababu gani hiyo kitendo imefanyika. Na baada ya kusikiliza ambao tulikuwa nao wengi mule, couches zote zilikuwa représentées, tuliweza kuambia hivi na kukubaliana hivi: wafanya siasa wafanye siasa, wachuruzi wachuruze, wa VDP wazalendo na wajeshi wafanye kazi ya sécurité, wasiingilie tena kazi ya administration, wasiingilie kazi ya sisi wafanya siasa, na société civile ifanye kazi yake. En l'occurrence hapa kuna meya ambaye aliweza kuteuliwa kwa muda na mheshimiwa gavana, hakuenda tofauti na kanuni za administration. Inajulikana bayana kama gavana haiko ni makamu wake ndio anakuwa, aidha kama makamu haiko inakuwa waziri wa mambo ya ndani. Na hapa inajulikana kama meya titulaire haiko, wa kumfata ni vice maire, na kama vice maire haiko ni CDI. Kwa nini tulete fujo ama tuanze kuoneshana vidole sisi kwa sisi, eti ni kabila ndio amefanya hivi, eti ni hawa ndio walifanya hivi? Na waza kwa wakati huyu ile kitu hakitatusaidia. Wengi ambao tulikuwa nao tumekubaliana ya kwamba tupreserve unité, tupreserve sécurité. Ndio maana tumesema ya kwamba tunakuja kesho, tutakuwa na mkutano ambao wa hadhara ambao tutakutanana na watu mule mu salle ya Meladen na tutaendelea na vikao mbalimbali. Nia yetu ni moja, kuheshimisha kibarua cha mheshimiwa liwali, na hatutaheshimisha sisi wenyewe pamoja na nyinyi, ili ambaye ameteuliwa akikuya kusikue fujo. Me anatanda, kwa sababu hatuwezi kuacha fasi bure. Ambaye alikuwa hapa ni Mama Marie kama meya kwa muda, atasubiria wafanye remise et reprise. Kabla wajafanya remise et reprise, letake ule mwingine akuye, yeye atabaki akiendelesha kazi. Lakini ile kibarua ya mheshimiwa liwali ni ya kweli na hakuitoa mbinguni, ni vile ndio inafanyika, ni vile ndio kanuni inavyoombwa hivyo. Na mengine niliambia raia yetu hapa kupitia nyi vyombo vya habari ya kwamba swala la mairie ya Baraka litatatuliwa hapa karibuni Kinshasa kwa vice premier ministre et ministre de l'Intérieur, kwa sababu yeye ndio aliita vice maire Kinshasa pour consultation, na kama alimuita pour consultation, ametuambia kwamba ataongea naye mwa hii wiki yenye tutaanza na atachukua uamuzi. Ule uamuzi sinyulize ni gani juu sijajua, lakini anasema ya kwamba atajipencher kwa hii question pour que aimalize. Ni Kinshasa njo itaamua. Hapa watu wasibakilie malumbano, tuingize chachu ya ukabila juu ya umea kwa muda wenyewe. Utafanya wiki, utafanya siku 5, utafanya siku 20. Ndio maana nilimwambia mama, anza kutayarisha uambie wa kutengenezea ile kiti yako kule kulikuwa inatumika mbele. Nilimwambia CDI naye ambaye atakuya, unapokuwa huko kwa muda kama unakuya, usisahau ile kiti yako kwa ulikuwa naikala juu. Kinshasa itaamua na Kinshasa itatudépartager, na kama itatudépartager tukue kimya.
Na hiyo swali mtuachie sisi wakina Jean-Jacques, wakina Mateso, Maison Escale, wakina Labani ambao tunafanya siasa. Sisi tulichagula kufanya nini? Siasa. Mtuachie siasa. Kuna watu waliingiza chachu, oh, kuwaza Jean-Jacques naye aliingia, siwezi kaingia mambo ya chini. Mimi hapa niko mchaguliwa, nilichaguliwa na kabila zote, sio tu Wabembe. Nichaguliwa na Warega, nichaguliwa na Wamushi, nichaguliwa na Wafulero. Pour preuve, niko meme najenga kwa kushukuru Wafulero nyumba ya Buguma. Niko na wajengea nyumba nzuri ya Buguma. Yaani nilichaguliwa na makabila yote. Lubunga, waesa Lubunga? Lubunga. Unaona, nichaguliwa na makabila yote. Unaona? Sasa siwezi kafanya vitu vya chini. Kama nikitaka mimi kama vile kigogo cha chama tawala, nikitaka kupata maire de la ville sitampata. Nikitaka kupata administrator nitie administrator, jamani naweza kumkosa? Ingali wakati yetu na tunaweza kufanya hivyo. Siwezi kuingia mambo ya chini aseme mutoe pale, hapana. Ndio maana tumeomba wazalendo wachukue nizamu na wafanye kazi yao, wasije wakajaribishia, Walikamata volontairement bunduki juu ya kutetea udongo na kuzuia adui, na kazi ambao wanaifanya iko nafua dafu. Depuis mwezi wa pili Uvira iko nasemeo itakamatiwa na Fizi. Hapa tunakuwa mwezi wa 10 na kesho kesho kutwa hapa tutaingia kubonane. Hiyo ni kwa sababu wazalendo vijana walishimama kidete wakatumika na FARDC kwa kuzuia. Me lwenye lulikuwa na kuya kule, msisahau lulikuwa lwa hatari. Watu walikimbia Escale Kalemie na Kalemie, watu walianza kimbia. Wenyewe walichukua courage, ni vijana. Tunawapongeza kwa ile, lakini musiende kinyume na kanuni yenu. Musianze na kuingilia kazi ya sema politicien. Mtuambie kama mnakosa bunga, tuwatafutie bunga. Mtuambie kama mnakosa maharagi, tuwatafutie maharagi. Mtuambie kama kunakosa madawa, tuwatafutie madawa. Na kama unaona unachoka na VVDP kuwa mzalendo, acha kuya uingie msiasa, utakutana na si wakina Jean-Jacques. Tutapimana misuli. Kama ukikuwa nguvu unachukua na wewe uskani. Lakini kama tutakuwa tungali nguvu, tutaendelea mpaka gisi Yesu atakavyokuja. Asante.
Labda gavana makamu, sasa hivi kunakuwa na jumbe za vikosi vya M23 kwa kusema kwamba watakuja kushambulia katika eneo la Uvira, na inakuwa natia wasiwasi kwa raia baadhi wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka. Labda sijui tutaweza kuambia nini kwa kutoa ile hofu yao.
Ndio maana nimewaambia kwamba wale watu wanaboronga hawataweza. Walianza kusema hayo mambo sio leo. Mimi nina imani na vijana wetu wazalendo wote wenye wako pale Uvira na hapa Fizi. Nina imani na jeshi letu la serikali FARDC ambalo liko nafanya kila iwezekanavyo pamoja na wazalendo kwa kuwazuia. Tuendelee kusapoti wazalendo, tuendelee kusapoti jeshi letu la serikali. Najua hawatofika hapa, na wakipima kufika hapa basi watakuwa wanajichimbia wenyewe kaburi. Hiyo isikue, msikue kabisa na wasi.
Excellent.